Zuchu chuma anaweka hivi. Ile yote ile kutafuta kwenda mjini kwa sababu washabuma. Kama unaona kama chupa. Kaweka hivi. Akaenda kusaidiwa na yule mwamba ambaye ndo anahusika. Ushaona Diamond anavua shati sasa hivi kuna show. Kwanza ana show. Ana show gani sasa hivi kapiga? Kutwa kutwa yeye yuko na mitungi au sio bana? Mara sometime ndani pale ana float. Habari zao tunazo. Sometime anapoteza fahamu masaa mawili, anaamka tena, wakiamka mara sasa hivi Anjella, si Anjella tuhusu. Awe na kwao, hale chakula, asile chakula, halale na nguo, asilale na nguo, yuko polini, hayuko polini, analala nje, akalala nje sisi haituhusu, akalala ndani sisi haituhusu. Tulichohakikisha sisi Anjella kipindi chote yuko na sisi, ana bang. Analala kwenye AC, anaamka kwenye AC. Anaingia kwenye gari yenye AC, anaacha gari yenye AC. Au sio bana? Studio AC, kila sehemu everything. Anakula misosi ambayo imeenda shule, hajawahi kukutana kwenye maisha yake. Watu sasa hivi hawakaida mabibi zao. Mbona waende gym tena? Si walijibu mapigo kwenda gym? Hii na wao kiki. Unaenda gym kufanya nini? Unaenda gym Diamond kufanya nini? Mwili umeshaisha huo. Au sio bana? Punguza hivyo vidudu unavyovitumia ili uende gym. Ukiendelea kutumia hivyo vidudu huwezi kwenda gym. Wewe ushaona Diamond sasa hivi anavua shati.
Birthday gani tena?
Ushaona Diamond pipi kifua apunguze. Ushaona Diamond anavua shati sasa hivi kuna show. Kwanza ana show. Ana show gani sasa hivi kapiga? Kutwa kutwa yeye yuko na mitungi au sio bana? Mara sometime ndani pale ana float. Habari zao tunazo. Sometime anapoteza fahamu masaa mawili, anaamka tena, au sio bana? Walienda gym, gym unaenda kufanya. Sasa Zuchu anamwiligiana kumpeleka gym. Sio unaenda kumuua yule. Wewe endelea kumuua hivyo hivyo, lakini sio mpeleke gym tena. Unasoma? Endeleeni kupunguziana stress kwa Harmonize, lakini usimpeleke gym mtoto wa watu. Hana mwili wa kumpeleka gym. Ndio maana hata Ibra si kumpeleka gym tutaki. Bado tusije tukaenda kumuua. Sasa hawa wanarudisha mapigo. Zuchu unampeleka gym akafanya nini? Diamond gym sasa hivi unaenda kufanya nini? Gym lako la vidonge. Harmonize hali vidonge. Umeelewa? Kuna vile vidonge vya kutanua mwili. Ndio alikuwa anatumia nani Diamond kipindi fulani. Sawa? Mwili umezoofika sasa hivi hawezi kupiga gym. Walivyomshauri. Au sio? Sasa wanajifanya kwenda gym na Zuchu. Zuchu chuma anaweka hivi. Ile yote ile kutafuta kwenda mjini kwa sababu washabuma. Washamwona Harmonize na Kajala wakienda
Zuchu jimu anaweka vipi chuma?
chuma ile kama chupa. Kaweka hivi. Akaenda kusaidiwa na yule mwamba ambaye ndo anahusika pale. Huyu mwingine anacheza cheza tu, hata kushika chuma kile anashindwa. Mradi tu kutafuta vitu fulani. Bado imbeni mziki.
Bado sana.
Bado sana. Ile nyimbo aliyoimba bado ile bado sana imerudia wenyewe. Sasa wewe nyimbo unaenda kufanya nini? Ili ile yote warudi wapi? Mjini. Hawana dili, hawana mipango. Upande wa pili kimya, kumepoa. Hamna kwikwikwikwi zile, hamna akshaksh.
Naksh naksh.
Hamna mizuka mizuka. Sawa bana, hamna kubeng, hamna tena. Niliwasikia jamaa zangu wale, unapenda kubeng. Hawabeng tena kule upande wa pili. Hamna mipango, wanawatumia machawa, chawa huyu kapitia huku. Yaani machawa wanagongana hivi. Huyu anapitia huku, huyu anapitia huku. Mwanao kila wakiamka, yaani wakilala wakiamka, hamna mipango kwao ya kuongezea pesa. Utaongea nini? Kwa ndio wakiamka Harmonize. Wakiamka Harmonize. Wakiamka Kajala. Wakiamka Kajala. Au sio bana? Wakiamka mara sasa hivi Anjella, si Anjella tuhusu. Awe na kwao, hale chakula, asile chakula, halale na nguo, asilale na nguo, yuko polini, hayuko polini, analala nje. Akalala nje sisi haituhusu, akalala ndani sisi haituhusu. Tulichohakikisha sisi Anjella kipindi chote yuko na sisi, ana bang. Analala kwenye AC, anaamka kwenye AC. Anaingia kwenye gari yenye AC, anaacha gari yenye AC. Au sio bana? Studio AC, kila sehemu everything. Anakula misosi ambayo imeenda shule, hajawahi kukutana kwenye maisha yake.
Mngempokonya, mbona mlimpokonya gari ya Anjella?
Anakula pale. Nani?
Anjella.
Sasa kama unatumika upande wa pili tufanyaje?
Si ndio maana anaambiwa na maisha magumu sasa hivi?
Tufanye wewe unatumika upande wa pili unakuja kunyoje mimi nitakufanya nini mwisho wa siku nikijua?
Ndio maana anaambiwa anaishi maisha magumu kwa sababu mmempokonya kila kitu ambacho alikuwa nacho.
Ndio maana nakwambia wewe, kama wewe nikija kujua unatumika upande wa pili alafu unakuja kunyoje mimi na jadingano konde gang, nikufanye nini nikija kufahamu? Unasoma? Na kukataa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo utajua wewe. Nikisha kukataa utajua mwenyewe kunipa kazi ya mabovu au mazuri. Ila nikisha kukataa ninajua. Wewe una media, utaenda kuongea vitu vya kijinga, lakini yangu anaenda, ila mimi ninachokijua nimekukataa wewe. Kama Harmonize alivyomkataa Mwijaku, kamblock Mwijaku, Mwijaku mpaka kesho anaomba samani. Wewe unajua?
Aomba msamaha Mwijaku.
Mwijaku ametuma joto la Konde Gang wamsamehe.
Karudi Konde Gang. Wewe unafahamu?
Acha masiara bwana.
Iko hivyo. Si bado tuongei, mbona tuna mengi ya kwao?
Mwijaku anaomba msamaha.
Echi baba naye vile vile.
Echi baba na Mwijaku anaomba msamaha.
Wanaomba samani. Mama yangu.
Sasa wameondoka kwa nini? Kwa mbwembwe nyingi sana Konde Gang.
Kwa nini H Baba wakati kwa Harmonize alikuwa anamtukana nani? Si Diamond? Sasa hivi yuko wapi? Mbosso alikuwa wapi? Si Yanga, akaenda Simba. Simba, Yanga. Manara alikuwa wapi? Hivyo vitu vya kawaida, lakini samani kwanza. Uji hivi hivi.
Echi baba huyu na Mwijaku wanaomba msamaha warudi Konde Gang.
Hao hao H Baba, H mama na Mwijaku.
So walikuwa wanasema njaa kali, Harmonize ana njaa, hana hela za kuwalipa.
Bila kumzungumzia Harmonize uendi mjini, kwa lazima utamzungumzia vingi. Hana hela, ana njaa, analima korosho, asema ameenda kulima korosho, mchawi. Hivyo vitu vyote si kwetu, family tumevipokea kwa sababu bila hivyo wao waende mjini. Umeelewa? Barua yao na jopo lao walilotuma nahisi mwezi wa 12 nitaongea vitu vingi sana. Kuna press nitaifanya hapo, ndio nitamwaga yote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Yote nakanyaga hapo. Machafu, mazuri, yote nakanyaga.
Hiyo inaitwa press ya mwaka, matukio ya mwaka.
Ya mwaka ya mwisho nitahusisha watu wengi sana na nitawagusa watu wengi sana. Sawa, na nitawaamsha watu wengi waliolala. Na hasa upande wa pili nitawaamsha kweli yani bado. Yeah, ndio kwanza picha linaanza ile.
Ndio kwanza picha lina.
Wakidisi na kanyaga. Wakiongea na kanyaga. Wakiongea na kanyaga. Sawa? Tukipelekana mahakamani, sawa, tunakanyagana huko huko. Wao na watu, sisi na watu. Family life. Wakimwaga mboga tunamwaga ugali. Ukimtukana Harmonize, mimi namtukana Harmonize. Na yani machawa wakimtukana Harmonize, mimi namtukana Diamond.
Mwambino.
Wakiiponda Konde Gang, mimi naua Wasafi kama kawaida yangu. Tena nina mengi na mafansi subirini. Nina mengi mazuri mbele yenu. Hiyo siku ndo mtapiga hadi makofi, nitakanyaga kweli kweli, nitaua mmoja baada ya mwingine. Harmonize amefanya makosa kupitia watatu mpaka wameamka. Mimi nakanyaga yote wanayofanya machafu wengine.
Wanasema wa Makonde nyewe mnaloga sana, mnaloga sana Wasafi.
Uchawi ndio silaha yetu sisi. Hapa mjini bila uchawi unaenda. Usione ya magari wanatembelea, usione kuna watu wamepiga suti, sio watu wengine wale. Mengine sio magari yale. Mbuzi wale, kondoo wale tunafahamu. Sasa bila uchawi mjini unaenda. Bado sana na tutasulubu kweli. Safari hii tunaenda, yani unaona safari hii tunaenda kuchinja ngamia 7. Tunaenda kuchinja ngamia wiki mzima 7.
Chitoli huko.
Chitooni na live kama kawaida. Hatufichi sisi, kama kawaida yetu media zinakuwa wazi. Muone ni watu wanavyopakwa madamu, wanavyochinjwa ngamia, ili mjue kabisa tukirudi hapa mjini hapa shughuli mnayo. Sisi wachawi wanasema, si wachawi kweli? Sisi tumerisishwa uchawi kwetu. Ndumba. Sasa usimuone Harmonize anapita pita tu hivi hivi. Kuna vitu vingi vinafanyika pale. Nguvu nyingi mno. Baba yake Harmonize ana chuo cha madrasa. Kama baba yako ana chuo cha madrasa, kinachofuatia ni nini? Baba yako akimiliki chuo cha madrasa, maana yake anafuga zaidi ya majini 20 kwenda mbele kulinda wale vijana wake. Sasa Harmonize baba yake ana wanafunzi zaidi ya 100 au 150. Anaishije kijinga jinga? Alafu anamuomba Mungu pale. Mungu kamshushia wadudu pale wamlinde. Kwa hiyo ukimgusa Harmonize tumegusa majini.
Ukimgusa Harmonize?
Wale pale wanahangaika, wameenda kila sehemu, kila chinjo, na ambao huyu kashakufa.
Ukimgusa Harmonize umegusa majini.
Mwambino kaenda kamtuma mama yake Sandra akaloge, anaambia huyu kashakufa. Katumwa H Baba. Anaambia ya huyu mbona mzimu? Kafa huyo, anaambia huyu kafa vipi bana, wakati kila siku yuko na kajana piga jimu.
Alienda Gambo Shechi baba.
Sasa H Baba ndo sasa hivi ndo kamati kuu ya uchawi pale. Kaenda Nigeria, kamba huyu mtoto kashindikana. Huyo mtoto kafa. Huyu mtoto kashakuwa mzimu. Amba mzimu vipi kila siku anapanda gari na kajana ndio jimu tunamuona? Kila siku hatusulubu, amba basi mimi simuoni. Labda yeye ndio mnayemuona. Anapita hivi. Sawa, wamemshindwa. Wamemshindwa kwa uchawi njia ya kusini. Kwa uchawi. Nadhani wenyewe habari mnayo. Umeelewa? Mchokoze mtu wa huko. Alafu amue kabisa kukufungia buti. Utoboi. Labda amue kukuchukulia poa.
Kwa Harmonize hawatoboi.
Mimi mwenyewe nikiamua kukuchukulia buti ukishanikela yani. Yaani ukishanikela yani. Wewe nichukulie demu wangu, nichukulie mke wangu uone. Umambuzi. Ishi ndogo tu kukutoa busha. Ishi ndogo mno. Tena ndogo mno. Ishi ndogo tena sio mpaka niende. Nafanya dui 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 dui. Krrrr. Bibi habari yako? Safi. Kilichotokea umekisikia? Na mjukuu wangu nimeshasikia, nimeshaona kwa macho yangu. Wewe unaona nipigia simu nimeshaona. Kwa hiyo kata simu yako nifanye maajabu. Mimi nafanya dui, twi na chili. Nitapewa majibu baada ya masaa 48 au 24.
Kazi unayo mwenyewe. Na hautojua kama nani kakufanyia. Ila sasa mwisho wa siku hapa si mjini bana. Sometimes tunaboana, tunakerana, nini unajua haya ndo maisha bana. Unajua zile huwezi kumfanya mtu kitu kibaya kwa sababu tu vitu vidogo, au sio? Lakini chukua mke wangu. Chukua mke wangu, mchukue demu wangu. Tena sio mke wangu tu. Chukua hata mchepuko wangu. Mambuzi, nini nitakufurahisha? Wewe unajua mimi natoa nini pale? Unajua mimi nafanya nini? Kwa hiyo mambo ya muziki, mambo mengine tunachangamsha changamshana, au sio bana? Lakini ikifika kwenye swala kuitaja lebo ya Konde Gang,